Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameiambia BBC kwamba Vladimir Putin ameanzisha vita vya tatu vya dunia na kwamba pia kuna haja ya kuendeleza shinikizo la kijeshi na kiuchumi dhidi ya Urusi ili kuifanya isitishe operesheni zake. Katika mahojiano kabla ya maadhimisho ya miaka 4 tangu Urusi kuishambulia Ukraine, Rais Zelensky pia amemlaumu Rais Putin kwa kujaribu kulazimisha njia tofauti za maisha duniani, akionya kwamba kiongozi huyo wa Urusi hatotokomea na taifa la Ukraine. Baada ya miaka 4 ya mapigano na vita, Urusi inaendelea kudhibiti maeneo makubwa ya mashariki mwa Ukraine. Mapigano bado yanaendelea huku Urusi ikiendeleza mashambulizi ya angani kote nchini Ukraine. Katika shambulizi la usiku, watu wawili wameuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika eneo la kusini la Odessa. Serikali ya Ukraine imeripoti idadi ya waliouawa katika miaka 4 iliyopita kuwa watu 55,000. Mhariri wetu wa kimataifa Jeremy Bowen amefanya mazungumzo na Rais Zelensky huko Kiev na kututumia ripoti ifuatayo.
Ukraine inasema kuna watu 55,000 wamethibitishwa kufariki, hii ikiwa si idadi halisi kwani imejumuisha tu miili iliyopatikana. Miaka 4 iliyopita Urusi ilitarajia ushindi wa haraka na washirika wake wa mataifa ya magharibi walikubaliana. Katika eneo la Lviv kumefunguliwa eneo lingine ambako wazazi watapata fursa ya kuomboleza watoto wao. Kiev, Rais Volodymyr Zelensky amepitia vita vikali ikiwa ni pamoja na kashfa ya ufisadi miongoni mwa washauri wake wa karibu, mgongano wake katika ikulu ya White House na rais wa Marekani Donald Trump, na bado kupata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa watu wengi katika taifa lake, jambo ambalo viongozi wengi wa magharibi ya Ulaya hawajapata.
Some people, I think including President Trump, say Ukraine cannot win this war.
Watu wengine nadhani akiwemo Rais Trump anasema Ukraine haiwezi kushinda vita hivi.
Are they correct?
Je, wako sahihi?
А де зараз знаходитесь ви?
Uko wapi sasa? Leo uko Kiev, uko katika mji mkuu wa nchi yetu, uko Ukraine.
Ви сьогодні в Києві, ви в столиці нашої батьківщини, ви в Україні. Я дуже вдячний за це.
Ninashukuru kwa hili. Je, tutashindwa?
І це факт. І якщо ви вийдете на вулицю, ви побачите, що життя йде, воно
Hapana, kwa sababu tunapigania uhuru wa Ukraine.
You're not saying that victory means getting all the land, are you?
Haumaanishi kwamba ushindi ni kudhibiti tena ardhi yote, sio?
А ми в будь-якому випадку
Kwa hali zote tutafanikiwa kwa hilo.
це абсолютно зрозуміло.
Hilo ni wazi kabisa, ni muda tu.
Питання сьогодні, що робити це втратити
Kufanya maamuzi hii leo itamaanisha kuwapoteza watu wengi, mamilioni ya watu, kwa sababu jeshi la Urusi ni kubwa na tunaelewa gharama ya hatua kama hizo.
людей, мільйони людей, бо та армія ми розуміємо ціну цих кроків.
Hatutakuwa na watu wa kutosha, tutakuwa tumewapoteza.
І також
Haina maana ya kuwa na ardhi ambayo haina watu, haina maana kabisa.
це вже залежить і від нас, від сьогодні цього, але повернення до справедливих
Na pia hatuna silaha za kutosha. Hiyo hatutegemei sisi tu, bali pia washirika wetu. Kuanzia leo hatuna huo uwezo, ila kurudi kwa mipaka ya mwaka wa 1991 bila shaka ni ushindi mkubwa na wenye haki.
безумовно, це навіть не перемога, це справедливість. Перемога України.
When Joe Biden was US president, he was worried about Putin's nuclear threats, nuclear saber rattling, fear of World War III.
Joe Biden alipokuwa rais wa Marekani alikuwa na wasiwasi kuhusu vitisho vya silaha za nyuklia za Putin, uoga wa kuanzisha vita vya tatu vya dunia. Je, unadhani Trump anafikiria kama hivyo?
Does Trump think the same way?
У нас
Tuna maoni tofauti linapokuja swala la vita vya tatu vya dunia.
відношення до
Ninaamini kuwa Putin tayari amevianzisha.
World War.
Swali hapa ni je, atafanikiwa kiasi gani kunyakua ardhi na jinsi ya kusimamisha hatua zake, sio kwa sababu Urusi isishinde, ila kwa sababu Urusi inataka kuipa dunia njia tofauti ya kufanya mambo na pia kubadilisha maisha ambayo watu wamejichagulia wenyewe.
Я вважаю, що Путін її розпочав. Питання, як тому що щоб Росія не виграла, щоб Росія
Kwa hivyo ninaamini na nimekuwa nikiamini Putin ameshaanza vita hivi na tunavizuia kuenea sehemu kubwa zaidi na kuwa vita vya dunia.
принести свій світ і змінити життя
Katika eneo la mashariki mwa Ukraine, barabara ya kuingia katika eneo la vita la Donetsk imezuiliwa kwa neti ili kuzuia vilipuzi kutoka kwa ndege zisizo na rubani ambazo zinatumika sasa kwa mashambulizi ya pande zote mbili. Katika ziara hii sijaona dalili kuwa Ukraine iko karibu sana kusambaratika, na pia sijaona ishara yoyote kwamba vita viko karibu kumalizika.
Sasa ili kufahamu zaidi kuhusu mustakabali wa Ukraine na Urusi, acha niungane naye moja kwa moja mchambuzi Ibrahim Rabi yuko nchini Omani. Rabi, Rais Zelensky anasema kuwa Putin ameanzisha vita vya tatu vya dunia. Je, hilo ni kweli kwa mtizamo wako?
Nadhani Zelensky anarudia kauli ambayo amekuwa akizungumza mara kadhaa. Nadhani kama sio mara ya tatu ya nne anazungumza kuhusu vita vya tatu vya dunia, lakini kiuhalisia ukitazama kinachoendelea Ukraine ni vigumu sana kuzalisha vita ya tatu dunia, kwa sababu hata wasaidizi wa Ukraine wengi ni nchi za Ulaya ambazo wanatoa fedha, lakini hawako tayari kuingiza mbawa zao au buti zao kwenye ardhi ya Ukraine. Mwaka wa nne sasa tunakwenda, lakini hiyo dalili iko mbaya. Kama kungekuwa na sehemu ambayo Ingezua vita ya tatu ya dunia, nadhani Mashariki ya Kati ingezua, kwa sababu hata vita za mwaka jana ziliingiza nchi nyingi kwa pamoja, lakini kwa Ukraine nadhani Zelensky naweza kusema kama anaongeza chumvi vile, haina uhalisia.
Urusi ingali imeshikilia msimamo wa kutaka sehemu kubwa ya ardhi iliyo chini ya nchi ya Ukraine. Je, hii inaweza kutatuliwa vipi wakati Ukraine inaonekana kuendeleza msimamo wake kwamba haitaachilia ardhi yake?
Ni vigumu, inazidi kuweka kitendawili kigumu zaidi, kwa sababu ni kweli kuwa Urusi hataki kuachia pale aliposhikilia, na si kuwa aachie, anataka zaidi. Hata upande Ukraine ambao bado ameushikilia upande wa Donbas kule, Urusi anataka na zenyewe Ukraine amue mwenyewe kuachia, lakini pia apunguze ukubwa wa jeshi lake, asaini mikataba ambayo hatojiunga na NATO. Trump yuko nyuma ya hili na ameonekana kuwa yuko upande wa Urusi. Nadhani Urusi wameshikilia hili kwa sababu pale White House kuna mtu anawaunga mkono, Donald Trump, lakini imekuwa kuna ugumu hasa kwa washirika wa upande wa pili, washirika wa Ulaya ambao kiasi kikubwa wameonekana bado wako nyuma ya Ukraine. Unajua, baada ya Donald Trump kuingia madarakani alishusha misaada kwenda kwa Ukraine, akashusha mpaka ikafikia dola milioni 400 kutoka mabilioni ya dola ambayo walikuwa wakiyatuma. Sasa unaona kwa Marekani kama imetoa kabisa usaidizi wake kwa Ukraine kifedha, kisilaha na vingine, lakini washirika wa Ulaya bado wameishikilia Ukraine na hawataki kuiachia. Bado maswali ni magumu kuwa je, Ukraine watakubaliana na hili? Lakini kwa shinikizo la Marekani Ukraine wanaweza kukubaliana na hili, lakini pia kutazua mzozo mkubwa kwa upande wa pili wa Ulaya na Marekani.
Na Rabi, kwa nini vita hivi vinaonekana kuchukua muda mrefu kuisha licha ya kwamba kumekuwa na duru kadhaa za mazungumzo?
Mzozo umechukua muda mrefu zaidi hivi sasa kwa sababu haiwezekani. Manake ukiangalia vifungu 20 ambavyo Trump alivyowasilisha ambavyo anasema kuwa ndio huenda ikawa suluhu, kiasi kikubwa vimeegemea upande mmoja, vimekuwa upande wa Urusi na haviko upande wa Ukraine. Lakini Ukraine nao wameonekana kama kuwa hawakubaliani na hili, Ulaya wanaonekana hawakubaliani na hili. Sasa ukiangalia mazungumzo ya haki ni kama yamepotea. Naweza kaona kuwa huu mzozo unaweza ukasogea sana, kwa sababu sioni kama kuna njia ya kutatua kwa haraka, japo kuwa Trump na washirika, hata bwana Zelensky aliwahi kutuambia kuwa wamefikia karibu asilimia 90 na 95 ya kumaliza huu mzozo, lakini ilikuwa ni lugha tu ya kisiasa, ila kwenye uhalisia bado hawajajadili mambo yote muhimu ambayo yakamaliza huu mzozo, bado hawajayagusa kabisa.
Kwa kifupi Rabi, vita hivi vinakuwa na athari zipi katika uchumi wa dunia nzima, na iwapo vita vitaendelea, athari zipi ambazo tunaweza tukazitarajia?
Vita yoyote ina athari na faida. Hii vita hii imekuwa na athari ya baadhi ya nchi. Mfano, kuna nchi za Ulaya pia zimekatiwa usaidizi wa usambazaji wa mafuta na gesi kutoka kwa Urusi, ambazo zimepata hasara kwa sababu zinanunua kwa bei kubwa zaidi hivi sasa, lakini mafuta ya Urusi yalizuiliwa kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo maanake Urusi anatoa sana mafuta kwa sababu anauza kwa bei ya chini kiasi. Lakini katika mzozo huu kuna nchi zimefaidika vizuri sana na mzozo, wakiwemo China, wakiwemo India na nchi zingine ambazo zinayapata haya mafuta kwa bei ndogo zaidi. Kwa hiyo kuna wanaofaidika na mgogoro na kunao wanapata hasara ya mgogoro. Kwa hiyo athari za kiuchumi zinaingia moja kwa moja kwa baadhi ya nchi na kuna nchi zinafaidika katika mgogoro huo. Kwa hiyo wanasema vita ni biashara.